Upande wa sports au michezo. But sasa hii michezo kipangilio itakuwa jambo la maana. Maanake itawapatia morali na kama vile tulivyosemekana ni kwamba pengine kutakuwa na rais mwingine hatapenda mambo ya michezo. Kila mtu ana vile anapenda. Rais wetu alhamdulillah, huyu Rais William Samoei Ruto ameonyesha mfano mzuri kwa michezo, na kumbe kweli kwa hakika ukipeana morali watu wanacheza ile yote. Kule pia nilikuwa na ikipelekwa mipangilio itakuwa vizuri, kwa sababu kuna michezo mingine bado haijaonekana, haijachukuliwa kivyema. Sasa kama kule kwetu Lamu watu wetu hawajaonekana, lakini sio kwamba hawana talent, wana talent nzuri, lakini hawana morali, kwa sababu kama hii michezo ya maji tunasema kwa lugha ya Kimombo water sports, hazijachukuliwa umuhimu. Kwangu kuna watu ambao wakiingia kwa bahari ni kama papa, wanaogelea vizuri, wanaweza kufika, ni tactics tu kidogo wafundishwe na waende wainue jina la nchi. Lakini utaona michezo fulani, naona mwenyekiti wa kamati yako hapa wa sports, nichukue nafasi hii pia nizungumze, apate kusikia, waangalie upande zingine pia zitafikiwa vipi.
Honorable Ruweida Obo, do not get distracted by the chair sports. He does not understand or know as much Kiswahili as you do. So just ignore him. I can see him trying to tell you what that is in Kiswahili. He doesn't have the capacity, so just proceed.
Niko naye hapa karibu, nitamweleza zaidi. Sasa pia kuna, ndio sasa hii leo asikie Kiswahili vizuri kisha ataniuliza ile hajaelewa. Kuna michezo mingine inaanza paka kwa shule. Tukiweka hizi mbinu au sheria ambazo zitaleta morali kuanza kwa shule, youth au vijana wanafunzi watakuwa na bidii kwa michezo. Sahihi kama kuna mchezo ambao watu wengi hawajui, kuna mchezo neno nenwa. Hata nafikiri Bi Speaker, hiyo itabidi nizungumze kwa lugha ya Kiingereza. Kwa Kiingereza tunasema spoken word. Hiyo pia iko kwa michezo ambayo Lamu Mashariki shule inaitwa Siu Primary ilienda mpaka ikafika East Africa kwa sababu ya mchezo huo, lakini hawakupata morali, hawakusaidika na chochote. Saa hii walivyoshindana tena, wakija huku wakafanyiwa mchezo mbaya. Watu wa Nairobi huku wakifika watu wangu kutoka Lamu Mashariki, anajua huyu ndio mlengwa, huyu ndio hodari. Kwa hiyo kabla afike kwa stage jina lake liitwe, wakati wake umefika, akaenda kuangalia uniform zake za kuvaa zishaibiwa. So mambo kama haya yakiwa na hiyo mipangilio mizuri, hata zile adhabu au wale wanadhulumika wasifike mbele, pia ziwekwe kwenye hiyo mipangilio, itasaidia sana. Kwangu na pwani kwa jumla, kuna ile michezo ya zile vidau unaweka makasia zile ambazo inaweza kutufikisha mbali sana. Kuna watu wetu ni mahodari lakini haionekani michezo ile. So ikiwekwa hizo sheria au mipangilio ambaye rais yoyote akiweko au mbunge yoyote akiweko asiweko, bora kuna mambo kama haya, au waziri akiweko kuna mambo kama haya, yatasaidia hata morali. Utaona ile michezo imechukua hatua ingine kabisa. Mimi nampongeza sana na naomba hii bunge, mwanzo mimi na support, na naomba hii bunge tu support, itainua youth wetu, na hii itafanya wale youth ambao pengine ni idle, hawana kazi, wanakuwa na morali. Kama sisi wabunge, ile michezo kutolewa kwa wabunge imetuathiri sana, kwa sababu youth wako busy na michezo badala kuangalia hii tu michezo ya kina hao, sijui kina Manchester, kina nani hao. Mimi najua hiyo timu moja tu, lakini nilikuwa nikifuata kitambo kabla Ronaldo hajatoka. Alipotoka na mimi nikatoka. So utaona youth wanafuata hiyo tu michezo hiyo, njia hizo za kuangalia tu hao. Lakini vile tulivyokuwa nayo, nakumbuka mwaka wa kwanza CDF ilivyofanya, ilikuwa busy kule Lamu Mashariki, youth wakicheza, wakacheza wote wodi zote tatu, lakini sasa hii wakatoa. Tunaomba katika hiyo mikakati ukiweka na zile hii CDF waangalie, waregeshe ile sports. Sports ilikuwa inasaidia sana na itaweza Kuenua. Na kama hiyo michezo nasema ya maji, nimejaribu Bi Spika, nikachukua youth wangu kwa sababu nimeomba kwa serikali hii mpaka sasa haijakuwa. TVET ile iko Kizingitini. Nilisema ile TVET ambayo iko kule kwetu, kwa sababu sisi maeneo yetu ni maji, tuwekewe course ambazo zinahusiana na maji sana za blue economy. Lakini hizo course mpaka sasa hazijawekwa. Ile tumewekewa ni bakery na catering. Sasa imagine ward, pale ward au eneo bunge langu lote la Mashariki wanasumbushwa tu bakery na catering ndo zaidi iko, na zingine zingine ndogo, hakuna za blue economy. Sasa hizo ambazo hakuna, mi nimejaribu nikasema ngoja tuchukue youth, tumepeleka youth 252 bandari kusomeshwa na bandari. Hao youth wana raha, utaona wanapenda. So it is good pia katika upande wa sports, kila eneo bunge la hapa la Kenya lihamasishwe zaidi kwa upande ule ambao wanaweza. So hii ikiwekwa sheria na haya mambo mengine ya chini ya kuvuta, inshallah pia nayo yawekwe, watoto wetu, youth wetu wasaidike. Utaona youth pengine yeye hawezi mbio, kama mimi siwezi mbio, watu wangu si wengi wa kuweza mbio, lakini kwa bahari wale wa mbio hawatuwezi.